Tulijipa matumaini kweli ni wa kwetu. Tulijipa matumaini. Kumbe hatujui watu wamezunguka mlango wa uwani. Kuja kwenye pichi watu wamebadilika, marefa wamekuwa kwao.
Uwezo wao. Kwa hiyo maana unataka useme kama walifanyaje?
Ile penalti Sadede. Ile penalti ile.
Penalti.
Penalti gani?
Mimi nimeangalia kwenye TV.
Tumevunjwa moyo pale TV wapi hamna penalti bwana. Nisikilize. Bodi ya ligi Yanga, TFF Yanga. Naposema Yanga inamaanisha wamesikiliza matakwa ya Yanga.
Ndio.
Sisemi kama Yanga kwa sababu walikuwa kusikiliza matakwa ya Yanga. Bodi ya ligi Yanga, TFF Yanga, marefa Yanga, kombe amechukua wao, tumefungwa mara 5. Utambisha nini Yanga? Utambishia nini Yanga Isadede?
Zidiwa uwezo manake uwanjani.
Hamna maandalizi uwanjani bwana Isadede hata kuficha. Shindwa kufanya maandalizi, huwezi game ya Simba na Yanga unaitangaza siku ya mechi. Hakuna shabiki wa Simba anajua kama leo dabi ipo. Hakuna, narudia. Sisi wenyewe ma friends Sikiliza.
Shindwa kuiombea timu yenu.
Sisi wenyewe ma friends mwenyewe kwa sijui kama dabi inachezwa haichezwi. Watu wameficha game na hii game watu wanacheza nje na ndani. Yanga wamehangaika uwanjani jana kuja kuloga, kama muone amehangaika kwenye uwanja mzima.
Yanga wanasema mlivyofika mmepunguza
Hakuna. Yanga Hii game kama tungeamua tuhamishishane tujiandae, Yanga singetoka.
mngetangaza mngekula tena zile zile.
Ukaangalia pitch Yanga tulicheza mpira mkubwa nje ya uwanja. Game watu wanahangaika mechi hizi. Watu wanahangaika, watu wanaloga. Kidugalo huko watu wanahangaika wanaenda kuloga.
Ukiacha tuzungumze kwa Pacome Zouzoua mtu kama Elie Mpanzu Kibisawala, unazungumzaje?
Zouzoua ni mchezaji mzuri, huwezi kumkataa. Pacome Zouzoua ni mchezaji mzuri, Yanga na kikosi kizuri. Sisi mashabiki wa Simba hakuna shabiki mwenye target hapa tulipanga tuchukue ubingwa. Lakini tuliona wazi tuna uwezo wa kuchukua ubingwa tukimfunga nani? Yanga. Sisi tunalaumu uongozi kwa nini? Tunalaumu uongozi, ungetutaarifu tu kwamba dabi tunacheza. Mimi mwenyewe najua ningeenda wapi. Mimi mwenyewe hata sijasafiri, mimi dabi sijasafiri.
Yeah?
Dabi mimi sijasafiri.
Ungesafiri nini?
Mimi nasafiri, dabi nasafiri.
Ukitokea nini, ukisafiri nini kinatokea?
Vitu Tunaenda kuvitengeneza.
Unasafirigi? Mnasafirigi leo umefungwa mara ya 5.
Mara 5.
Maana dabi nyingine Mandala, dabi nyingine unasafiri.
Mechi ilikuwa kwetu hii.
Umefungwa leo mara ya 5. Maana dabi zote ulisafiri.
Isaya, mechi ilikuwa ya kwetu sisi Simba hii ya leo. Uzembe wetu wenyewe kuto kujiandaa, mechi tumefunga kuto kufanya maandalizi, ndio kweli, sio uwezo uwanjani. Maandalizi Yanga amewakubalia kila kitu, kila kitu, kila kitu Yanga.
Inakuumiza sana.
Mafa tulijipa matumaini kweli ni wa kwetu. Tulijipa matumaini. Kumbe hatujui watu wamezunguka mlango wa uwani. Kuja kwenye pichi watu wamebadilika, marefa wamekuwa kwao.
Uwezo wao. Kwa hiyo maana unataka useme kama walifanyaje?
Ile penalti Sadede. Ile penalti ile.
Penalti.
Penalti gani?
Mimi nimeangalia kwenye TV.
Tumevunjwa moyo pale TV wapi hamna penalti bwana. Nisikilize. Bodi ya ligi Yanga, TFF Yanga. Naposema Yanga inamaanisha wamesikiliza matakwa ya Yanga.
Ndio.
Sisemi kama Yanga kwa sababu walikuwa kusikiliza matakwa ya Yanga. Bodi ya ligi Yanga, TFF Yanga, marefa Yanga, kombe amechukua wao, tumefungwa mara 5. Utambisha nini Yanga? Utambishia nini Yanga Isadede?
Zidiwa uwezo manake uwanjani.
Hamna maandalizi uwanjani bwana Isadede hata kuficha. Shindwa kufanya maandalizi, huwezi game ya Simba na Yanga unaitangaza siku ya mechi. Hakuna shabiki wa Simba anajua kama leo dabi ipo. Hakuna, narudia. Sisi wenyewe ma friends Sikiliza.
Shindwa kuiombea timu yenu.
Sisi wenyewe ma friends mwenyewe kwa sijui kama dabi inachezwa haichezwi. Watu wameficha game na hii game watu wanacheza nje na ndani. Yanga wamehangaika uwanjani jana kuja kuloga, kama muone amehangaika kwenye uwanja mzima.
Yanga wanasema mlivyofika mmepunguza
Hakuna. Yanga Hii game kama tungeamua tuhamishishane tujiandae, Yanga singetoka.
Mngetangaza mngekula tena zile zile.
Ukaangalia pitch Yanga tulicheza mpira mkubwa nje ya uwanja. Game watu wanahangaika mechi hizi. Watu wanahangaika, watu wanaloga. Kidugalo huko watu wanahangaika wanaenda kuloga.
Ukiacha tuzungumze kwa Pacome Zouzoua mtu kama Elie Mpanzu Kibisawala, unazungumzaje?
Zouzoua ni mchezaji mzuri, huwezi kumkataa. Pacome Zouzoua ni mchezaji mzuri, Yanga na kikosi kizuri. Sisi mashabiki wa Simba hakuna shabiki mwenye target hapa tulipanga tuchukue ubingwa. Lakini tuliona wazi tuna uwezo wa kuchukua ubingwa tukimfunga nani? Yanga. Sisi tunalaumu uongozi kwa nini? Tunalaumu uongozi, ungetutaarifu tu kwamba dabi tunacheza. Mimi mwenyewe najua ningeenda wapi. Mimi mwenyewe hata sijasafiri, mimi dabi sijasafiri.
Dabi mimi sijasafiri.
Ungesafiri nini kingetokea?
Mimi nasafiri ligi, dabi nasafiri.
Ukitokea nini, ukisafiri nini kinatokea? Maana unasafiri ligi, mnasafiri ligi leo umefungwa mara ya tano.
Vitu tunaenda kuvitengeneza. Mara tano.
Maana dabi nyingine Mandala.
Mechi ilikuwa kwetu hii.
Mandala, dabi nyingine unasafiri. Fungwa leo mara ya tano. Maana dabi zote ulisafiri.
Isaya, mechi ilikuwa ya kwetu sisi Simba hii ya leo. Uzembe wetu wenyewe kuto kujiandaa, mechi tumefunga kuto kufanya maandalizi, ndio kweli, sio uwezo uwanjani. Maandalizi, Yanga amewakubalia kila kitu, kila kitu, kila kitu Yanga.
Kwa hiyo inakuumiza sana.
Kidogo tu mzee.
Mheshimiwa
Kidogo tu mzee wangu.
Mzee wangu.
Anaumwa.
Ndio football, ndio football, ongea kidogo.
Lakini si Yanga
Ndio football.
No comment.
Na matokeo matatu.
No comment, no comment yote.
No comment. Kama Yanga wako vizuri sana.
Fungwa mara ya nne mzee wangu.
Kumbe tatizo nini mpaka mnapoteza goli mbili?
Iko sawa. Anaumwa.
Kidogo.
Pole sana.
Shapoa.
Pole sana, Mungu atakubariki.
Hebu ongea kidogo basi, kidogo.
Chela.
Kidogo tu mzee.
Mheshimiwa.
Kidogo tu mzee wangu.
Mzee wangu.
Anaumwa.
Ndio football, ndio football, ongea kidogo.
Lakini si Yanga
Ndio football.
No comment.
Na matokeo matatu.
No comment, no comment yote.
No comment. Kama Yanga wako vizuri sana.
Fungwa mara ya nne mzee wangu.
Kumbe tatizo nini mpaka mnapoteza goli mbili?
Iko sawa. Anaumwa.
Kidogo.
Pole sana.
Shapoa.
Pole sana, Mungu atakubariki.
Hebu ongea kidogo basi, kidogo.
Chela.